Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, atukuzwe Mwokozi. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kunisalimia popote uliko siku ya leo. Bwana Yesu awabariki sana. Siku ya leo ni tumekuwa tukishiriki neno la Mungu, na kwa wale ambao hawaelewi Kiingereza, kwa wale ambao hawaelewi Kiingereza, tumekuwa tukisoma tumesoma kitabu ya Isaya 14 kuanzia mstari wa 11. Na Biblia inatueleza ya kwamba tukisoma kitabu cha Isaya 14, kitabu cha Isaya 14 mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 14, kitabu cha Isaya 14 kuanzia mstari wa 11. Fahari yako, Isaya 14 kuanzia mstari wa 11. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako. Wacha tuanze kwanza. Wapendwa, mtaniwia radhi kidogo, niliishi kwa village miaka mingi, kwa hivyo Kiswahili inanipea changamoto kidogo, inanitatiza kidogo, lakini Mungu atatusaidia siku ya leo tushiriki neno lake. Mungu anaenda kutusaidia, shetani apende asipende. Lazima nijue Kiswahili vizuri saa hizi tushiriki neno la Mungu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya 14 kuanzia mstari wa 11, fahari yako imeshushwa hata kuzimu na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anatuambia jinsi jehanamu itakavyokuwa, ya kwamba funza ndio itakuwa ni shiti yako, ndio bed sheet ile yenye unatandika kwa kitanda ukitaka kulala. Ati hiyo ndio sasa funza, hiyo ndio funza ndio sasa ndio kama ni shiti yako ya kulalia yenye unatandaza kwa kitanda alafu unalalia, alafu vidudu vinakufunika. Sasa vidudu ndio kama blanketi yako yenye unajifunika nayo. Sasa funza ni kama ndio shiti yako ya kutandaza kwa kitanda wakati unataka kulala, alafu vidudu ndio blanketi yako ya kujifunika nayo wakati unataka kulala. Na hawa vidudu na funza jehanamu hawatakufa, watadumu milele na milele, wataishi milele na milele ndani ya moto ya jehanamu, ili kwamba wale ambao walimkataa Mungu na wakaona maisha ilikuwa raha hapa duniani, wakakataa wokovu wa neema tuliyoletewa na Bwana Yesu. Kumbuka ya kwamba sisi hatuna kitu kuzuri, sisi hatukukuwa wazuri, ni Mungu tu alituhurumia akatuma mwana wake wa kipekee Yesu Kristo ili tupate kuokolewa tuingie mbinguni. Lakini kwa sababu wanadamu wamekuwa waovu, wamekuwa wakatili, wamekuwa majangili na wakora, wamemkataa Bwana Yesu. Sasa Wakisha fika jehanamu, wanakutana na ghadhabu ya Mungu. Na ghadhabu ya Mungu jehanamu si raha, si mchezo. Jehanamu hakuna kupumzika, hakuna kukula huko, hakuna raha, hakuna kuponda raha huko. Na tunaelezwa tu juu juu tu jinsi jehanamu itakavyokuwa. Yaani maelezo tu peke yake ya jehanamu itakusababisha siku ya leo uache mambo maovu na umfuate Bwana Yesu, kwa sababu huko maisha haipendezi kabisa wapendwa. Maisha ya jehanamu ni mateso, kilio na kusaga meno. Lakini tukigeuka upande ule mwingine, tunapata ya kwamba ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21, ukianzia hapo mstari wake, tukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wa 21, alafu ukianzia hapo tukisoma Ufunuo wa Yohana 21 tukianzia hapo mstari wake wa 4, Biblia inatuambia ya kwamba naye atakufuta kila chozi katika macho yao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Wacha nisome mara tena Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia mstari wake wa 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu na apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Mungu ametuwasilishia upendo wake katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia mstari wake wa 4, ya kwamba mbinguni mahali Mungu ameandaa kwa wale ambao watakubali kuokoka na kuacha dhambi na kutii neno lake na kumfuata, ya kwamba mbinguni hakuna kuomboleza, hakuna kifo mbinguni, hakuna kuteseka, huko ni raha, huko maisha ni mzuri sana, huko hakuna kifo. Kifo imeangamiza watu duniani, kifo imefanya kila wakati hatuna raha, kila wakati ni kulia, ni kuomboleza, wakati tunapoteza wapendwa wetu, marafiki, jamaa, watu wetu wa familia. Wakati unapoteza bwana yako, unapoteza bibi yako, bibi yako anakufa na kuacha, watoto wako wanakuacha, wanakufa, unabaki peke yako. Sasa Mungu anatuambia siku ya leo, Biblia inatueleza wapendwa, ya kwamba mbinguni Mungu ameandaa na ni mahali pazuri sana, mahali ambapo tutasahau mateso yote tuliyoyapitia hapa duniani, mahali ambapo hakuna mashida. Mashida yatakuwa yametuacha hapa duniani. Sasa tunapoenda mbinguni, tunaenda tu kuishi vizuri na Bwana Yesu, tukisherekea na tukimtukuza, kwa sababu tutakuwa tumeshaokolewa, tutakuwa tumekwisha kuokolewa. Sasa siku ya leo chagua kumfuata Yesu, na kwa hakika yote yatakuwa sawa na yote yataenda sawa pamoja nawe. Mpendwa, popote ulipo siku ya leo, Mungu anakupenda sana. Amekupa nafasi nyingine siku ya leo, nafasi ya kipekee ili kwamba ufanye uamuzi bora itakayo kukusaidia, itakayo kukufikisha katika ufalme wa Mungu Baba mbinguni. Kumbuka kwamba siku moja kila mtu atatoa You will give account. Zitafika siku ambapo utapata kuhukumika, utapata kutoa maelezo jinsi ulivyoishi maisha yako hapa duniani. Pendwa, siku ya leo chagua Yesu Kristo. Kila mmoja atatoa jinsi alivyoishi hapa duniani. You will be answerable. You will give an account. Yani utatoa, I don't know how I can tell it. Sijui jinsi naweza kuambia, lakini kila mmoja utahukumiwa kulingana na jinsi ulivyoishi maisha yako hapa duniani. Siku ya leo chagua kukataa shetani na mambo yake maovu. Chagua Yesu Kristo, utapata kuokolewa na kuingia katika ufalme wa Mungu Baba mbinguni. Siku ya leo nimewaelekeza. Siku ya leo unaweza chagua, na nimewawasilishia tu, nimepata kuwawasilishia na kuwaletea Jehanamu na mbinguni, na ya kwamba ukishatoka hapa duniani, hapa duniani tunaishi kwa muda mfupi sana, kisha kila mmoja atapata kukutana na hukumu ya Mungu Baba. Ukikuwa wewe ulimkataa Mungu ukakataa wokovu, jehanamu inakungoja. Lakini kama wewe ulikuwa mfuasi wa Mungu, kama wewe ulikuwa unamwogopa Mungu, unaheshimu neno lake na uliokoka na ukampenda na ukawacha dhambi na mambo maovu ya hapa duniani, pendwa, utapata kuingia mbinguni na utakuwa salama katika Mungu Baba. Utakuwa salama mbinguni na Mungu atazidi kukupenda, na kwa hakika mbinguni ni maisha mzuri sana. Maisha mazuri napatikana tu mbinguni. Shetani hakuna kitu kizuri atakupea. Shetani atakupeleka jehanamu. Wachana na shetani na mambo yake na umfuate Yesu, na kwa hakika utapata kuokolewa. Bwana Yesu awabariki sana. Siku ya leo ni siku ya kuchagua Yesu Kristo, ni siku ya kuchagua wokovu na kuachana na kuchagua wokovu na kuachana na shetani na mambo yake. Mungu awabariki. Chagua Mungu Baba, chagua mbinguni, chagua wokovu, wachana na shetani, atakupeleka jehanamu. Wacha mambo maovu, wacha dhambi, wacha bangi. Mpendwa, wacha sigara, wacha pombe, wacha kulewalewa tu ati kila siku. Sasa hiyo ndio maisha yako. Raha haipatikani kwa ulevi na kukunywa pombe na kukunywa bia na busaa na kuvuta bangi. Raha kamili inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Kumbuka ya kwamba kila mtu atawajibika mbele ya Mungu Baba. Ukishaishi maisha yako mafupi hapa duniani, itafika siku ambapo utawajibika mbele za Mungu Baba na utatoa jinsi ulivyoishi maisha yako hapa duniani. Mpendwa wa dhamana, siku ya leo ni siku ya kuokoka. Siku ya leo ni siku ya kuacha dhambi. Siku inakuja na kila mmoja atawajibika, utatoa hesabu jinsi ulivyoishi duniani hapa. Wakati Mungu alipokubariki na maisha yako hapa duniani, je, uliishi aje? Uliishi kumpendeza ama uliishi kumpendeza shetani na kuungana naye, kufanya muungano na yeye na kutenda dhambi na kusambaratisha ndoa za watu na kuiba? Je, uliishi aje hapa duniani? Hilo ndilo litajalisha siku ya mwisho. Hiyo ndio itajalisha siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu Mungu ni wa rehema na neema sana. Mungu ni mwingi wa rehema, amekuleta hapa duniani ili kwamba upate kumfuata na uache dhambi na upokee wokovu na utengeneze maisha yako ili upate kuingia mbinguni na usiende kuangamia Jehanamu. Mungu amekupenda na kila siku anakupatia nafasi murwa upate kuokoka, kuacha dhambi na kumfuata. Hilo tu ndio itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa dhamana. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema, Mungu awe nanyi kila wakati, kila siku. Siku ya leo ni siku ya kufanya uchaguzi, uchaguzi bora itakayo kukusaidia na itakayo kukufikisha katika ufalme wa Mungu Baba juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Asanteni sana wapendwa, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana.